Tumezoea kwenye mechi zetu za Young Africans tunampa mchezaji heshima ya hiyo mechi, na safari hii dhidi ya Mamelodi Sundowns tumeendelea utaratibu huo huo, sio kama tumeacha, yani tumeendelea. Baada ya Profesa wa boli Pacome Zouzoua kukiwasha kwenye siku yake na timu ikafanikiwa kwenda robo fainali, na mechi hii pia tumempa mchezaji. Huyo mchezaji sitamsema leo simsemi leo, tumemhifadhi kwanza. Uzinduzi wa hamasa ya huyo mchezaji utakuja next week. Tutakuja kuwatangazia ni nani na shughuli zake zinafanyika, mtoko wake unakwenda vipi pale Benjamin Mkapa. Lakini kwa wiki hii kuanzia leo kuelekea siku ya Jumatatu tunaanza hamasa ya mguu kwa mguu, tawi kwa tawi. Nimetoka kuambia hii ni mechi ambayo tunaamini wanayanga tunaweza kuiamua. Kwa hiyo viongozi tumedhamiria na tumeamua kutoka leo tutakuwa tunatembelea matawi yetu mengi kadri tutakavyojaliwa, kuzungumza nao na kuwaeleza umuhimu wa hii ushindi wa hii mechi. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, yako mahala tutawaita na yako matawi tutakwenda wenyewe kuzungumza na wanachama wetu wenyewe. Kwa kuanzia leo tunakwenda tuna tawi Kariakoo hapa gerezani hapa, tutatoka wote tutakwenda pale kwa kuanzia. Lakini hii hamasa ya safari hii tumeifanya tofauti kidogo. Kwanza wenye jambo lao waelewe umuhimu wa hii mechi. Yaani hawa wanayanga wenyewe kwenye matawi, mwenyekiti, katibu na wajumbe wake na mweka hazina na wanachama wao waelewe A to Z umuhimu wa hii mechi. Baada ya hapo tutakuja na hamasa nyingine wiki ijayo. Lakini kwa leo mpaka kufika Jumapili tutakuwa tunatembelea matawi yetu. Kwa hiyo wanayanga ambao mnanisikiliza mko Dar es Salaam, wenye vitu wa matawi, namba yangu ipo, mnaweza mkaja pia Instagram mkamtumia message au mkamtumia message Jimmy Kindoki, Jecha yupo hapa, au mkurugenzi wetu Ibrahim, mkamwambia tunaomba mje tuzungumze kwenye tawi letu hapa na hapa, tupange mipango yetu ya kumchinja Mamelodi hapa kwenye tawi letu. Tutafika sisi, iwe ni Kariakoo, Mbagala, Mbande, wapi, tutakufikia.